DMK TV, a lifestyle experience.
Hello guys, hello guys. I hope mnaendelea poa. This is DMK Favoured TV kama kawaida. And today I'm here na leo sina furaha kabisa hata kidogo because of some of the things that have been happening here on social media, mostly here on YouTube, concerning this man Expozinga. I know wengi wetu tunajua Expozinga na Expozinga amekuwa aki go through na we call it a real situation. Unajua kuna vitu za kawaida na kuna zile vitu ambazo zinafanyika chini za real. Na this man Expozinga amekuwa aki go through sana a lot, yeah, na tumekuwa tukiona pia mpaka pale kwa mtandao na pia kuna wenye wako kwa ground pale na wanashughulika pale, and I thank God kwa wale ambao wana go through for their support, yeah. Mungu awabariki tu kabisa because this is a real situation on the ground. Si jambo la kusema ya kwamba ni la kuwekelewa ama namna gani, ni kitu ambacho kinaonekana pale kwenye ground na watu wengi wanajua, na pia kuna some of people wamekuwa wakitembea pale kwa nyumbani kwa ground wakiangalia vile shughuli iko pale hivyo, na pia there is this group of Dangulo pia waliweza kufika pale na tuliona pale, ukienda pa kwa hiyo channel yao utaona ya kwamba pia walikuwa wanazungumza na Expozinga pale na akaweza kumhoji pia na pia kufetch some information from that ground there. Na so this is a real situation, a real thing, na ni kitu ambacho kilifanyika pale, na hakuna kitu ambacho kinauma kama mtu kupoteza mpendwa wake, mzazi, mtoto, ndugu yake, close relative, yani I mean, inakuwa ni kitu ingine ya uchungu sana, na pia inakuwa ni uchungu sana wakati mtu anachezea kitu ambacho kinaitwa kifo. Cheza na kitu ingine pale, cheza na vitu zingine pale, lakini usiwahi chezea kifo. I have seen so many people trolling Expozinga hapo, wengine wanazungumza mabaya sana wakisema Expozinga is acting, eh? No problem, just continue talking whatever you are talking there, na ujue ya kwamba siku yako haijafika pale, na hakuna venye unaweza kucompare vitu za kuact na real situation. Hiyo narudia hapo, na sina apology kwa hili jambo lenye nazungumza hapa because na watu wamekuwa wakisema tu wakati wakina Senior Dave wanachangisha pale, mnasema ni acting, na wakati Expozinga amekuja kuchangishiwa hapa mambo ya kukufa kwa mama yake, ati hiyo sio acting. Unasikia kwanza mnaiweka phrase vizuri sana, kukufa kwa mama yake. Vitu za kina Senior Dave wanafanya pale, hizi vitu hazijaanza saa hizi, hizi vitu zilianza kitambo sana na ziko well known vizuri sana, ni vipindi ambazo zinachapwa pale kwenye ground, and I'm repeating this, ni vitu ambazo zinajulikana vizuri sana, ni vipindi ambazo zinafanyika pale kwa ground. The reason being, wakati mnasikia kwamba mtu ameuawa, umeiona mtu penye huyo mtu anapelekwa? Mumeionyeshwa ya kwamba matanga yake yameendelea hivi, ya kwamba mazishi yake yako hivi? Mmeionyeshwa vitu kama hizo? Wakati mnaambia kwamba mtu amepigwa risasi, mmeionyeshwa kwamba at sasa at that real particular time, mnaonyeshwa kwamba risasi yenyewe, kidonda yenyewe inakaa hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi? Mmeionyeshwa vitu kama hizo? Hakuna kitu kama hicho. Lakini sasa this Expozinga's mother real situation ndio hiyo imeonekana, mpaka kila kitu mnaonyeshwa, mpaka pale jeneza ndio imekuja kuchukuliwa, jina la mama ya Expozinga limeandikwa pale ndani ya jeneza pale ndani. Mnaona? Nyumbani pale mnaonyesha mpaka hema, kila kitu ikiendelea, preparation zikiendelea pale kwenye ground. And yet you have that guts ya kuja na kusema ya kwamba it is acting. Wewe ambaye unasema it is acting, na mpaka una troll jina ya Expozinga pamoja na mama yake mwenye amekufa pale. Unasema ya kwamba mama ya Expozinga hajakufa. Mostly mwenye naongelea zaidi zaidi ni huyu anaitwa Uncle Simeon. Uncle Simeon, najua utazungumza, najua utabweka na utaongea yenye utaongea pale. But I want to tell you this for free. Just for free. You might be there, maybe you have both parents. You have, yani death haijawahi kukuja kwa familia yenu. And you are here trolling Expozinga for faking his mother's death. Eh? Haujawahi patwa na kifo. I'm telling you this for free. Hiyo kitu yenye unatafuta utakuja kuipata kwa familia yenu. Hiyo kitu yenye unatafuta, si unatafuta jeneza kwa familia yenu, utakuja kuipata. Umesema mama Expozinga hajakufa. Ati Expozinga ana fake kifo ya mama yake. You are there unajaribu kufanya mafans, kufurahisha mafans kabisa na kujaribu kutafuta subscribers in the name of EXPOZINGA faking his mother's death. Wewe Uncle Simeon na wale mafans, kama uko hapo wewe ni fan pia, wewe una support hiyo ujinga. May that particular situation come in your family. May that particular situation come in your family so that you yourself can feel the same pain EXPOZINGA is feeling right now. Pia wewe upatane na hiyo situation ndio ujue kweli mkuki kwa nguruwe inakuanga mtamu. Kwako ndio itakuwa sasa utaisikia uchungu. It is very bad comparing real things and scripted things. Very, very bad. We mtu mwenye uko hapo uko na akili zako timamu and you know very well whatever that has been happening on Senior Dave's channel. Not only Senior Dave, but many channels here on the YouTube channel. They have been fake. Vitu ambazo zinaonekana ukweli hizi vitu ni fake na ni vitu ambazo ni scripted. Kila mtu anaona, mpaka tukipelekea government itakwambia these things are scripted. Wacha wewe mwenye uko hapo mwenye unazitazama na uko mbali, pelekea mpaka government itakwambia these things are scripted. Si vitu ambazo ni real. But this particular situation in EXPOZINGA's family ni kitu ambacho ni reality. Kitu ambacho kinaonekana. Nasikia watu wanasema ati sijui fulani amekufa akafufuka. Hizo zote ni fake things. Huyu Stella, si mlisema ati alikuwa amekufa, ati amekuja kufufuka. Aje? Mumeonyesha hizo vitu zote? Umesikia wapi? Saa hizi ndio hawa kina Jerry wamefanya kwa kina Senior Dave. Wametoka huko kwa sababu ya kudhulumiwa, kukuwa intimidated. Wamekuja kwa ground, they are speaking their own truth there because they have been with these people, working together with these people, and you here, you are just insulting them without even knowing what is happening on the ground. It is because you have been blackmailed by these so-called fake people. You are just there yapping, opening your smelly mouth, talking nonsense, insulting people kwa vitu ambazo nyinyi mnaona ukweli hizi vitu ni fake. And you think everybody is happy about that. Not everybody is happy with that nonsense that you are saying. You are just talking nonsense because you want to please these people. You, Uncle Simeon, you are talking nonsense because you want to please these stupid fans of yourself. I'm not here to please anyone. I'm talking exactly what is in my heart and what has been paining me all the way. Joke with anything that you see around, but never joke with death. I'm telling you this for free, Uncle Simeon and your stupid fans. Because you yourself, you don't know even yourselves. Joke with anything else, but never joke with death. You have just called for it. You have just called for it, and you will see it. Maybe none of your family members amewahi kufa ama kukua mkakuwa na jeneza kwa familia yenu. Ndio sababu unakuja kuongea shit, ujinga na kutroll EXPOZINGA kusema vile anafake kifo cha mama yake. Do you know how painful it is for one to lose a family member, a close relative? Do you know how painful it is? You, Uncle Simeon, you are the one I'm addressing. Unajua ni painful, inakuanga painful kiasi gani mtu kuweza kupoteza mtu wa karibu. Sana sana kwanza wewe ni mzazi. Na unakuja hapa yapping, opening your smiling mouth. Ukitaka kufurahisha manini, ati wanajiita mafans. Mimi kama unafikiria utakuja kwangu nikufurahishe, sitakufurahisha. I will talk the reality of the matter. Ukitaka kufurahia ufurahie, ukitaka kukasirika ukasirike. But the message must reach at home. Lazima message ifike nyumbani. You, Uncle Simeon, Senior Dave, ndio ujue Senior Dave shughuli yenye anafanyaga pale ni scripted. Yeye amekuja akachanga kwa sababu he knew very well what EXPOZINGA is going through. Ni real situation. Si alichanga, si alitoa pesa zake 3000. What was that for? What was that for? Na alionyesha vizuri sana tukuweka tofauti ya mambo ya mitandao. Hiyo ni kuweka tofauti, putting a difference kwa mambo ya mitandao. Now we are on the real situation and that's why he came through na akaweza kutuma mchango wako pale.
You are there yapping and yet you have supported nothing. Even a single coin. Even a single coin. You are calling yourself a DCI. You are a fake DCI. Just an agent, a normal agent. Kazi yako ni kutafutia watu manyumba. Continue with that job. Stop yapping about other people's matters. Confused element. So you think you're just there pleasing everybody, yeah? You are pleasing everybody. You are even pleasing God with that nonsense of yours yenye unaongea hapo. We fungua tu hiyo mdomo, ifungue kabisa. Na nyinyi mafans wake wenye mnaendelea kusupport that stupidity, endeleeni kusupport. If you know you are a fan of this so-called Uncle Simeon, na umekuwa ukisupport hiyo ujinga Uncle Simeon akisema ati EXPOZINGA ana fake kifo cha mama yake, may that situation come in your family. May that situation also follow you into your family. May you never know peace in your family. May you never know peace in your life. And I know one day, one time, you will also come to face this situation that EXPOZINGA is facing right now. Utakuja kujipata hapo hapo. Na utakuja kujiuliza ni kwa nini nilikuwa na mock yule mwingine na ilikuwa ni real situation kwa ground. Kazi yenu tu ni kupayuka tu ovyo ovyo, kupayuka tu ovyo ovyo. Mdomo tu ni kama redio yenye imewekwa mabattery mpya. Kuongea tu non-stop. And yet you are talking nonsense. Mocking other people. Na mkijuanga tu vizuri ni reality. You are there supporting Senior Dave. I know that unamsupport. And you are supporting him because you want to gain more popularity. You want to gain more subscribers. Hiyo itakupeleka mahali. Subscription haitakupeleka mahali. Uncle Simeon haitakupeleka mahali. Continue with that job you are doing. But never, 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 ever mock anyone. Never joke with death. Ama unafikiria sasa kumpigia Senior Dave debe mpaka unajaribu kumock yule mwingine na kusema vile ana fake kifo cha mama yake. Hiyo ndio itakufanya sasa ukuwe more popular. Itakufanya ukuwe more popular, si ndio? It is just a matter of time. You will also face the music. You will face the reality. And you will come here to tell people how bitter, how painful it is. From day one, wakati mambo ilifanyika, your content imekuwa EXPOZINGA. Your content imekuwa EXPOZINGA. Wewe unasema vile EXPOZINGA hajajengea wazazi wake. Bring your family background here on the table. Let us see your family background, how it is. Don't just yap here on the social media, telling other people, telling them how they have not supported their parents. Bring your family background on the table. We want to see it. That big house that you have built your parents, bring it here. We want to see it. Ilete hapa. Hiyo nyumba kubwa, hizo nyumba kubwa zenye umejengea familia yako zilete hapa. Wacha kupiga mdomo ovyo ovyo. Wacha kuyapa ovyo ovyo kama mtu mwenye hajielewi. It is not that I'm bitter, but it feels pain kuona mtu ana fake, anafanya ati anasema ya kwamba ati huyo mtu mwingine ana fake kifo. Na mtu mwenye unaongea, wewe mwenye unaongea ni mtu mwenye unaonekana uko na akili, kumbe there's no brain in your head. Just using mad. Umesema EXPOZINGA mama yake hajakufa. Hajajengea mama yake, umesema hivyo. Leta hiyo yako, weka hapa kwa meza. Tuone wewe tajiri, wewe tajiri, wewe mwenye pesa zote. Wewe umebeba mamali yote, kujiwekelea hapa tuone umejengea wazazi wako hii apartment. A bungalow uko nayo ndio hii hapo umewajengea. We kazi yako ni kuzurura tu kama kiagent, unazurura tu ovyo ovyo huko Mombasani huko. Ukitafutia watu manyumba. Continue with that job.
Endelea na hiyo kazi yako tu ya maagent kawaida. Na ukizidi na hii mambo ya vifo, watu kufake vifo, my brother, I'm telling you for free. Kwa familia yenu utakuja kupatana na hiyo situation, real situation on the ground. Na utakuwa unasema kama ningelijua, I just wish I knew. Singeliongea vibaya kuhusu mambo ya yule mtu mwingine. Never ever compare a real situation thing with a scripted thing. Kila kitu ambacho kiko kwa scripted kina mipangilio yake. Kina mipangilio yake. Inapangwa, inashutiwa, inawekwa. Inapanga, inashutiwa, inawekwa. Na hamtawahi onyeshwa exactly pale kwa background yale mambo ambayo yanafanyika pale. Hamtawahi onyeshwa. Hiyo ni scripted thing. Mnaonyeshwa ile ambayo imetengenezwa, ikashutiwa, ikaeditiwa, ndio iweze kuwafurahisha macho yenu. Iweze kuwafurahisha macho yenu. Huyo ni Expozinga mpaka sasa anaingia mpaka live, mpaka akienda kuonyeshana, akienda kununulia mamake jeneza, na ametuonyesha mpaka hii nguo ameiweka vizuri sana ya mama yake mwenye ni the late. Si vizuri kuongelea mambo na kifo, but imebidi niweze kuiongelelea because it pains a lot. It pains a lot. Mwenye unapata hii ujumbe and you have been talking nonsense about Expozinga's mother's death, may you never know peace. May you also face the same situation so that at least you know how painful, how itching it is or it feels. Kama uko hapa na bado utaongea negative kwa hii video ukisema ya kwamba Expozinga ana fake kifo ya mama yake, sasa pia wewe itakuja kwenu, utakuwa unaifake pia. Utakuwa unaifake pia. Utakuwa unaifake pia. Kuna vitu zingine tunaweza chezea pale. Matusi zingine tunaweza entertain huku kwa YouTube, kwa social media. But when it comes to this so-called death, my brother, my sister, never open your mouth, talk ill about it, because you never know about tomorrow. You never know about the next minute. You never know about the next hour. Today might be Expozinga's day, losing his mother. You never know about tomorrow. You might talk that ill, not knowing that tomorrow it will come into your family, into your life. So make sure unapozungumza, kufungua mdomo, kuyap non-stop, jua chenye unaongea. Jua chenye unaongea. Real thing, fake thing, differentiate. Ujue ni kipi ambacho ni cha ukweli na ni kipi ambacho ni cha uongo. Tucheze na hizo mascripted zote, tucheze tu nazo. Tucheze nazo kabisa. Lakini usiwahi cheza na real thing kwa ground. Huyo si ni Expozinga, amekuwa akiingia live kila wakati akituonyesha kwa ground kila kitu venye iko. Na pia we have so many people wenye wamekuwa kwa ground. Ama Ndangula wako kwa ground? Hawajatuonyesha exactly situation venye iko kwa ground. Na watu wengine pia kwa ground. And you bado uko tu pale yapping, opening your foolish mouth, unaongea ujinga. Uncle Simeon, this is for you. I won't give you a warning because I'm nobody. Mimi si mtu wa kuja kukupatia ma warning, hapana. Mungu ndiye anatupiganianga sisi. Na Mungu ndiye anaonanga udhaifu wetu. Siwezi kuja hapa kukuona. Like who? Kama nani? I can't warn you. But I'm here to tell you, whatever that you pray for, that's exactly what you will receive. You have been here praying for this situation. You never know about tomorrow. Omba tu Mungu sana. Na naomba uombe Mungu akusamehe kwa kila kitu ambacho umekuwa ukizungumza. Naomba uombe Mungu akusamehe kwa mambo yote ambayo umekuwa ukitroll kuhusu huyu Expozinga's mother's death. Bila hiyo, pia wewe siku moja unakuja kukaimba.
Umesema Expozinga's mother hajakufa, ati Expozinga ana fake kifo cha mama yake. Uncle Simeon, now you have been saying this since day one, wakati mambo ya kifo cha mama yake Expozinga yaliweza kujulikana, yaliweza kufunguka pale. Hiyo ndio imekuwa content yako. Expozinga na Dante. Cheza na mambo ya Dante, sawa? Dante hajakufa. Dante mambo yake ni ya hii team ya online. Cheza tu nayo kule. Lakini kuingiza Expozinga na kusema ya kwamba mama yake hajakufa, na wewe uko kwa shughuli zako kule, you don't know what is going on the ground. You don't know what this man Expozinga is going through, how it feels losing a mother. And you know very well, mpaka amekuwa akiexplain. Expozinga hajaishi na mama yake, hajaishi kumjua mama yake. Amejuana na mama yake dakika ya mwisho, lakini tena imekuja ikaharibika kwa sababu wakati ameenda kumjua hivi ndio mama yake ndio amekuja kukufa. Na uko hapo unafungua mdomo na kusema ya kwamba Expozinga ana fake kifo cha mama yake. How dare you? How dare you? A full grown-up man talking nonsense. Sikufichi. Endelea na hiyo trolling, endelea na hiyo mocking. Jeneza linakuja kwa familia yenu. Utajua na Mungu alalangi. Endelea tu, endelea tu. Utakuja hapa ukiimba ukisema poleni, sikuwa najua chenye nilikuwa nasema. Nakwambia this for free. Hii nimekuja kukwambia. Endelea tu kuzungumza ile mabaya yote. Endelea kuzungumza ukijuanga vizuri sana it is reality on the ground. But because you want to gain more followers, subscribers, kwa kuwafurahisha, kuambia ya kwamba Expozinga ana fake kifo cha mama yake. Wewe endelea. Na nyinyi mafans wake wenye mnazidi kusupport na kuchekelea wakati amezungumza, unasema ya kwamba you are making it fun. Continue making it fun until it will come into your family. Wenye wanakuja kwa comment kuongea ujinga, endeleeni kukuja kuongea na muendelee kusema vile Expozinga ana fake kifo cha mama yake. Soon you are going to face the same same music that Expozinga is facing right now. You might think ni kitu ambacho ni rahisi. You might think ni kitu ambacho ni cha furaha, but ikifika kwenyu ndio mtakuja kujua for sure Expozinga was going through a lot. Mimi sina mengi ya kuongea na siko hapa kubishana na mtu yote. Mine was just to pass this message and tell you, Uncle Simeon and those people of yours wenye wamekuwa wakiongea ill about the death of Expozinga's mother, your day is coming and you will also face the music. Hili jeneza la mama ya Expozinga lenye mnasema ya kwamba Expozinga ana fake litakuja kufika kwa familia yenu. Sijakuja kulaani mtu yote na sina hiyo ruhusa ya kulaani mtu yote, but I'm telling you the fact, the reality. Mtoto akililia wembe mpe, ikimkata yeye mwenyewe ndiye alililia. Hakubembelezewa na mtu yote, hakusukumiwa na mtu yote, alililia akataka. Mpe. Simeon na watu wenye wamekuwa wakiongea vibaya, nyinyi ni watoto wenye mmelilia wembe, mtaupokea tu, mtajua uchungu wake wakati utaweza kuwakata, wakati utaweza kuwaweka majeraha, ndio mtajua kweli huu wembe ni mkali. Sina mengi, ni mimi DMK Favoured TV. Wakunipenda wanipende, wakunichukia wanichukie, lakini mimi message nimeifikisha pale nyumbani.